Wenyeviti wa halmashauri mna wajibu wa kufanya kazi kwa karibu sana na wakurugenzi wenu, kwa sababu bila mwenyekiti mkurugenzi hawezi kufanya kazi zake vizuri. Mipango na mikakati inapita kwenu, lakini kabla mipango hiyo haijakwenda kwenye vikao, ni lazima muwe mmekaa mmekubaliana kwamba tunakwenda 1 2 3, ili kuepusha zile commotion, sintofahamu ambazo zinaweza kutokea wakati wa vikao na maeneo mengine. Kwa hiyo niwaombe wenye viti, fanyeni kazi kwa karibu na wakurugenzi wa halmashauri. Ninawaomba mamea, fanyeni kazi kwa karibu sana na wakurugenzi wenu wa halmashauri. Fanyeni kazi kwa karibu na wakurugenzi wa majiji. Fanyeni kazi kwa karibu na wakurugenzi wa mamlaka za miji, kwa sababu bila ninyi kufanya kazi kwa karibu, serikali haiwezi kupiga hatua. Mtavutana, mtatafutiana uchawi, ndio mtaitisha vikao hivyo vya kulaumiana. Wakati huo mnalaumiana, wananchi huku huduma zinapungua, kwa sababu walitegemea vikao vyenu ili waweze kwenda mbele, vikao havikai. Mkikutana kwenye vikao mnashambuliana. Na hili nilisema hata na viongozi wa ALAT, niliwaambia sitegemei wakati wangu kusikia kuna mivutano kati ya mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, madiwani na mkurugenzi. Na ni kwa sababu tunataka mkae pamoja, mzungumze pamoja. Kama kuna jambo ambalo lina shida, tatueni kupitia viongozi wenu wa ALAT. Hasa wewe ni mwenyekiti wa ALAT, hili ulifahamu, lakini niliwaambia wenzako. Na tunategemea nyie viongozi wa ALAT ndio mpite mkazunguke huko nchi nzima kwenda kutatua migogoro iliyopo kati ya wakurugenzi na madiwani, kati ya wenye viti na madiwani, kwa sababu serikali hii ni moja. Msingi wetu ni serikali hii moja ifanye kazi vizuri. Ninyi wenye viti mkivutana, leo hapa nimeona wewe unazungumza hivi, mkurugenzi anazungumza hivi, ina maana ninyi hamzungumzi lugha moja. Ni huo ndio kweli? Au wenzangu mnasemaje bwana? Sasa mna wajibu mkae pamoja, mfanye kazi kwa pamoja. Mwenyekiti wewe bila mkurugenzi hapa huwezi kupiga hatua. Mkurugenzi bila mwenyekiti, mkurugenzi hawezi kupiga hatua. Halmashauri bila wenye viti mkakaa pamoja mkakubaliana, halmashauri haiwezi kwenda mbele. Halikadhalika majiji hayawezi kwenda mbele. Kwa hiyo ninawataka mkae pamoja, mzungumze lugha moja, mkubaliane kwa pamoja. Na makubaliano yenu yawe ni ya makubaliano ya kujenga ili halmashauri iweze kupiga hatua. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo kuanzia leo mwenyekiti, zile tofauti zenu nataka mziondoe hapa. Na sisi wabunge tunapokuja kwenye vikao, tunakuja kama madiwani. Amezungumza mwenyekiti wa Mvomero. Tunakuja kama madiwani. Jukumu letu ni kushauri. Wanakuja kama madiwani. Na anapozungumza yeye sio kwamba aliyosema ni conclusive. Anayeamua ni mwenyekiti wa halmashauri. Sasa kama mwenyekiti wewe unaamuliwa, maana yake una tatizo. Kama mwenyekiti wewe akizungumza pale ndio final, basi kuna shida. Semina inabidi mzitoe mkoa. Waiteni mkae nao kwenye vikao. Katibu tawala. Fanyeni vikao, fanyeni semina.